Shule za msingi na sekondari halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe zinakabiliwa na uhaba wa madawati 416 kwa shule za msingi na 834 kwa shule za sekondari pamoja na viti na meza kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi, hali inayopelekea changamoto katika utoaji wa elimu. Katika kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti Hanana Mfikwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji huo Bwana Paul Malala wamesema sio madawati pekee bali pia kuna uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, ambapo wamewaomba madiwani kuwashirikisha wananchi na wadau wengine kujitokeza kuchangia.
Sisi madiwani ni chachu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawahamasisha hawa wananchi kwa njia moja au nyingine na kuhakikisha kwamba wanachangia na kuondoa hili tatizo la madawati na meza kwenye shule za msingi pamoja na sekondari. Approach ambayo watakaitumia hawa waheshimiwa madiwani, wawe na mikutano aidha ya mitaa na wanawaomba wahusika, au mikutano ile ya kwenye kamaka, na kwenye kamaka sasa wanapanga mipango yao au mikakati ya kuhakikisha kwamba wanatembelea kwenye kila mtaa au kila eneo ili kuhakikisha kwamba madawati yana.
Wa madawati 416. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa kwenye halmashauri yetu wa vifaa vya kutumia watoto, hususan madawati, meza na viti. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama viongozi na watendaji kushirikiana na wananchi wetu kuona namna gani tutaweza kwenda kuchangia hivi vitu, na imani hakuna mjumbe hata mmoja ambaye atakuwa na wazo tofauti juu ya hili, kwa sababu ni kweli watoto wamekuwa wengi, watoto ni wetu na wanahitaji kupata huduma. Sambamba na haya pia tukahamasishe kujenga madarasa, kwa sababu miundombinu ya madarasa haitoshi. Pia shule zote mji wetu wa Makambako zina upungufu wa madarasa, ni chache sana ambazo zitakuwa hazina, labda za pembezoni mwa mji, lakini zilizopo katikati ya mji shule zote zina upungufu wa madarasa, sekondari na shule za msingi.
Madiwani wa halmashauri hiyo mara baada ya kupokea taarifa za kushirikisha wazazi na wadau uchangiaji, wameshauri serikali kuweka utaratibu maalum wa uchangiaji vifaa kwa wanafunzi wanaotoka katika shule za nje ya kata husika.
Kwa hiyo madawati haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kufanikisha, nilikuwa ninashauri tungeweza kufanya kama shule za wilaya nyingine, kwa sababu unapopeleka mtoto kwenye wilaya nyingine wanasema itabidi utoe mchango wa madawati, na huko tunalipa shilingi 40,000.
Zinazoweza kujitokeza kwa watoto wetu katika harakati zetu za halmashauri kupambana na kuhakikisha kwamba elimu yetu inazidi kuboreshwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea jambo hili kwa mtazamo chanya na tuahidi tu kwamba sisi kama madiwani tulishalianza, na kwa namna ambavyo imeletwa hapa kwenye pepa hii, Mwenyekiti, nipongeze meza, kamati yako ya fedha pamoja na kamati ya elimu kwa namna ambavyo wamelichakata vizuri sana. Tunaamini kwamba wakati mwingine ni kwetu kwa tunapata ukakasi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa waraka huu na kwa makubaliano hayo na sisi kama baraza, kwa kuona uhitaji tulionao, ninaamini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi watazidi kutuunga zaidi mkono.
Katika kikao hicho, madiwani wameonyesha kusikitishwa na kasi ya utengenezaji wa barabara za mijini na vijijini zinazosimamiwa na TARURA kwa kuwa maeneo mengi yamekuwa na changamoto, huku TARURA wakisema zitaendelea kukarabatiwa.
Ni ile daraja ambayo inaunganisha kati ya kijiji cha Manga na Kifumbe ili waweze kufika Makambako. Daraja limebomoka toka mwezi wa 12. Tumekuwa tukiahidiwa kwamba litatengenezwa mapema, na kama unavyojua si wawakilishi wa wananchi tunawaambia mapema mapema, lakini mpaka sasa bado ile daraja halijatengenezwa na watu wameweka mabanzi pale wanapita, inaweza katokea ajali wakati wote. Lakini pili, wameendelea kurekebisha hizi njia na washukuru sana. Lakini wanachukua muda gani? Nataka nijue wanachukua muda gani toka wamwage kifusi sasa mpaka kusambaza, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, na nilivyochelewa kwenye kikao ni kwa sababu ya kusubiriana pale. Kifusi kimejaa kina siku 5 hawasambazi. Sasa.
Mwenyekiti, hiyo barabara ya kuelekea mahakamani ipo kwenye mwaka wa fedha 2020/21. Kilichochelewesha ni kwamba tuliambiwa tufanye manunuzi ya asilimia 60, ya asilimia 60 kwanza kwa asilimia 40. Kwa hiyo ile asilimia 40 iliyobaki, ule mradi ndio ulikuwa kwenye hiyo package.